Unajua, by the way, mko aje? Kuna kitu ambayo imefanyika leo hadi I feel like nikiona mtu yoyote ambayo anadharau single mother, utajua haujui. So long as you are a single mother, kwanza nitakuuliza historia yako. Nikiona mtu anakudhulumu, nitapambana na wewe hadi mwishowe nikupige risasi, kwa sababu kitu ambayo nimeona leo imenikera. Surely. Unajua, usione mtu ametoka kwa bwana yake na watoto sita, watoto tatu, watoto nne, alafu unaanza kumdharau. Huyu ni malaya tu ndio ametoka kwa bwanake. Huyu hataki kuishi na bwanake. Hao wanaume unawaona huwa ni wapumbavu sana. Sikudanganyi, ni wapumbavu sana. Mimi niko na nyumba nini, kuna nyumba ingine yangu iko hapa nini Lamu. Lamu. I have a house at Lamu hapo, sio nyumba kubwa. Yeah, there's just two bedroom, but there are only four. Two bedroom nne. So my client ananipigia simu ananiambia, I'm sorry to tell you this, mi bwana yangu ako Saudia na bwana yangu ni Mjaluo. Kwanza nikasema huyo ni Mjaluo mpumbavu. Sikuwa sijai muuliza bwana yake ni kabila gani wala nini, juu nisi mimi bora kitu nataka ni pesa. Sasa ananiambia, mimi sitaki kama sioni kama nitakaa hapa hadi tarehe 4, tarehe 5 juu sina otherwise. Na alikuwa analipa rent vizuri. Nyumba ya 18,000 peke yake. Two bedroom. Kwa sababu wakati aliingia, I'm telling you this out of experience. Kila nimeona life life. Wakati aliingia amelipa 2 month deposit. Sio ni 36. Bado iko hapo. Na huyu mama anasema yeye haoni kama ataendelea kuishi juu hata ameuza fridge ya 27,000, ameuza 10,000 ili apate kitu ya mtoto wa kukula. I want to confirm kama hiyo kitu imefanyika kweli. Nikapiga caretaker. Caretaker akasema huyo mama hajai toka kwa hii nyumba, anakaanga tu hapo kwa nyumba, atoki. Na ako na watoto watatu. Mtoto wa mwisho ako na miaka 2. Eh? Bwana yake anafanya kazi Saudia. Mama sana, mama mzuri. Hata mimi nilimtamani kama client yangu. Na nikasema hii kwa sababu ako na bwana. Ah, sitaki kuharibu ndoa ya mtu. Sitaki hata kumuuliza jina. Mimi bora nione pesa amelipa. Sasa huyu mama leo ananipigia simu ananiambia, "Oh, mimi sitaweza kulipa tena juu tumekosana na bwanangu." Na nikamuuliza, "Unakosana na bwanako aje na bwana yako ako Saudia na wewe uko hapa Kenya?" Akanambia tulikuwa tunasumbuana sumbuana hivyo, ninambege hata hizo neno nilikuwa naona na kutumania. Nilikuwa nambembeleza tu. Hata pesa ya chakula nitumi. Nikamuuliza sasa nini ndani mbaya hapa? Ni yeye amekuja tu akabadilika akili yake. Alienda huko kicontract na anaona kama contract yake iko karibu kuisha na ana saving. So mimi namwambia atanisaidia, atalipa rent ama atalipa. Kama hatalipa rent, anitumia hata pesa chakula ya watoto. Amekataa kutuma. Sasa imagine huyu mama hadi nikamwambia, sasa wewe unataka aje? Mimi hata hizo deposit nitaacha, mimi wacha tu nitoke hapa, tarehe 5 sinipate. Sasa nikamwambia unaenda wapi? Unaenda na hauna hata transport.
Unaenda wapi? Ah, mimi naenda kukaa na mama yangu. Nikamwambia nitumie namba ya bwanako. Huyo bwananga hata kusikiza juu yeye ni Mjaluo, kichwa yake ni ngumu, na hata mama yake mwenyewe hawezi msikiza. Ananiona kama mimi bado ni msichana, by the way bado ni msichana. Sasa wewe niambie, mtu kama huyo akienda akatoroka na hao watoto, aende aishi, aende akaa mwenyewe, unapata mwanaume mwingine mpumbafu bado ataenda kusema mimi sitaki single mothers. Chuko kana yeye baada ya kumjua, unajua ama single mothers ukiwafuatilia vizuri, wengine wanatoka, wengine wakitoka kwa ndoa hadi yeye anaishi peke yake. Omera ame struggle na amekaa na amesinywa. Sasa kama huyu yule mama atatoka pale aende aishi kwao, apate mtu ambaye kuna akili timamu amchukue na hao watoto wote, surely bado utafuatilia hao watoto. Kwa example, kama mtoto ametoka na miaka 2, mwanaume akuja kuwe mtu mkubwa, kuwe na kazi yake, akuwe na omera, mimi na kugonga ukikuja, mimi kama mimi ni mwanamke, niseme mimi ndio nitoroka na mtoto wangu ulinifukuza, mtoto yangu ning'ang'ana na yeye nimsomeshe hadi amalize shule, hadi apate kazi ya maana kwa government, alafu unakuja ukizazoeka na kumbafu zako unakuja huyu nilikuwa mtoto yangu. Shenzi wewe, kuja jaribu kumanyokwe, mbafu wewe, shenzi motherfucker, kuja. Hapana kuja. Ama single mother wana struggle. Mtu anakuta tu bwana yake amemdharau at once kwa sababu amepata kachungwa. Najua huko Saudi hakuna mtu mwingine. Huyo bwana na mahali yako saa hii. Wewe bwana ambaye umeruka bibi yako ako na watoto wawili, umemtatu watoto watatu umemruka. Mahali huko na kutumia spirit of confusion. Spirit of confusion, hizo pesa zako zipotee. By the way, acha nikwambie kitu. Usiwahi kuwa na pesa kwa bank. Ah, tuseme sio hata pesa ya shetani. Mlikuwa tu na pesa kwa bank ama kwa pesa yako. Ukiamka asubuhi, maybe ulikuwa na 200K kwa M-Pesa. Umuke asubuhi upate hauna pesa. Wewe utasema nini? Na pesa iko hata ya shetani na simu umekaa naye hakuna mtu amejua pin yako. Umuka tu asubuhi hata ukienda kwa M-Pesa statement uangalie pesa imetumiwa nani, haiko. Yaani pesa imedisappear tu. Kitu kama hiyo ifanyikie huyu mwanaume mali yako. Mimi kitu nimeambia yule mama, wewe kwa sababu hauna maelekeo sahihi, nitakuruhusu ukae hapo hadi mwezi wa 8. Nimempea hadi 4 months, nimempea free. Kae hapo, akae kwa ile deposit yake mbili, tena nikamwongeza miezi 2. Na akae hapo. Toke mwezi wa 8 akitaka. Kama anajipanga panga. Atafuta hata kibarua kibarua. Aanze ka business yake kidogo, auze hata tomato. Nimemwambia hivyo. Si pale alikuwa na 10,000 ameuza fridge. Achukue 5000 aanze atafute ka tomato tomato aanze kuuza. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kifika hiyo mwezi wa 8 nimpee nyumba hata ya 6000 akae aishi na watoto wake. Alafu sasa huyu bwana akuje. Mimi sitaki ujinga. Na mimi nimempigia simu nikamwambia hivyo, hasikuwe hivyo. Huyu mama amepiga asante hadi ameniambia asante hadi ile kama ile asante inaweza ongeza mtu pesa jenge nyumba zingine. Wengine wanasemanga asante hadi you feel like hii asante ukiambiwa tu hivi. Hii asante utashiba tu. Hadi next year but one utashiba tu na ile asante. Yaani amesema asante bana. I wish asante can be interpreted to money. Yaani badilishe kuwe pesa. Naweza furahia sana. So mimi kitu na what am I saying? What am I saying this? I'm just trying to say usione mwanamke hapa nje ako na watoto ukamwanza kuanza kumdharau. Hujui alitoka kwa hiyo ndoa kwa nini. Wengine pia wanatoka tu kwa sababu ya umalaya. Wanatoka tu kwa sababu ya umalaya. Lakini wengine pia wanatoka na sababu yao. Like sasa huyu sasa msichana huyu aende sasa, ha? Apate kazi, asomeshe watoto wake na Tena huyu mwanaume mali yako, yeye kazi yake itaisha. Atakuja kubembeleza huyu mwanamke. Eh. Na nimesema nyinyi wanaume saa zingine mnafanya kazi kitu sio poa by the way. Hiyo sio poa. Sio poa kabisa. Usimfanyie mtu wa mtoto wa mtu hivyo. Hata kama hapana, hapana, hapana.